Nkai kitejo, papa kitejo, Yeso kitejo, papa kitejo, Yeso kitejo, Nkai kitejo, papa kitejo, Nkai kitejo, papa kitejo, Yeso kitejo, papa kitejo, Nkai kitejo, papa kitejo, Yeso kitejo ashe papa, kitejo ashe Enkai.
Naam, jioni njema mtazamaji, karibu sana kwenye makala ya Kioo cha Hoja, ikiwa ni sauti ya mwananchi. Kidogo nijitulize ndio tuweze kuzungumza. Leo tunamshabikia mwanamke wa kijijini, ikiwa ni siku ya kimataifa kuhusu mwanamke wa kijijini, na wasemao husema jamii isomwezesha mwanamke ni kama taa bila mafuta. Tafakari mtazamaji, kila mmoja wetu mizizi ipo vijijini. Hapa ndipo utampata aidha mama, shangazi, nyanya, mke au hata dada. Je, wanawake hawa wamesalia kuwa taa isiyo na mafuta au tumewawezesha vipi ili kuweza kunawiri? Hii leo ulimwengu unaadhimisha siku ya mwanamke wa kijijini, kauli mbiu ikiwa kumwezesha mwanamke wa kijijini katika kipindi hiki cha janga la korona, ikiwemo kutoa hamasisho kuhusu changamoto wanazozipitia, mahitaji yao na mchango wao katika jamii. Na leo kwenye Kioo cha Hoja tunatathmini nafasi ya wanawake wa vijijini katika maendeleo ya nyanja zote za kijamii na kitaifa. Studioni tuko naye Maria Mbeneka, mwenyekiti wa muungano wa wake wa magavana nchini na mkewe gavana wa kaunti ya Laikipia. Ni mwanachama wa chama cha mawakili katika Jumuiya ya Madola. Pia anashikilia nafasi nyingine tofauti katika nyanja ya wanasheria. Pia tuko naye mhandisi Charles Mwirigi, afisa mkuu mtendaji wa hazina ya wanawake nchini, yani Women Enterprise Fund. Pia ni mtaalamu wa masuala ya fedha, mikopo, ujasiriamali na uendeleaji wa biashara. Amekuwa meneja mkuu wa masuala ya mikopo katika benki tofauti, mbali na kupigania nafasi sawa za kiuchumi kwa vijana, wanawake na watu wanaoishi na ulemavu. Vilevile tuko naye Kathuri Murungi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya Bunge la Taifa kuhusu hazina maalum na mbunge wa Imenti Kusini. Karibuni sana wageni wetu. Na mtazamaji, ulivyoona upande wa pili ni mwanahabari mwenza Rebecca Muiruri Mulure ambaye yuko katika kaunti ya Kajiado. Beki, leo umetuandalia nini kutoka upande wako? Na kwanza kabisa wewe mizizi yako iko upande gani ya nchi?
Na Zubeda, leo tunakuja kutoka kaunti ya Kajiado kama ulivyotaja, Ildamat.
Ildamat.
Ildamat. Kijiji cha Ildamat. Mizizi yangu mimi ni mahali kunaitwa Sogonoi. Sasa sijui Sogonoi naelezwa na mamangu kwamba ni jina la Kimasai, sijui la maanisha nini. Nasikia kuna mti ambao unaitwaje?
Osogonoi. Sogonoi.
Osogonoi. Lakini pale ni jamii ya Wakikuyu wanaishi, sijui basi walitoa wapi jina Usogonoi. Nimetoka Sugunoi, pande za Nakuru, Gilgil. Zubeda.
Na leo umetuandalia nini kutoka upande wako?
Hivi leo basi nitakuwa nikijumuika na wanawake hawa kama siku ya kusherekea wanawake wa vijijini. Ni vizuri tu kuja hapa kuweza kuwasikiza na kujua tu zile changamoto ambazo wanapitia na vile ambavyo tunaweza kuwasaidia kama jamii kuweza kuwainua ili waweze wakatambulika. Na swali ambalo tunauliza katika mtandao wa Twitter ni je, unadhani mwanamke wa kijijini anatambuliwa na kuwezeshwa inavyostahili? Je, unadhani mwanamke wa kijijini anatambuliwa na kuwezeshwa inavyostahili? Na kama jibu lako ni ndio ama la, tungependa tu kujua unafikiria ni jukumu la nani kumwezesha mwanamke wa kijijini? Basi unaweza kutuma maoni yako kwa mtandao wa Twitter @KTNNewsKE, @KTNNewsKE. Kuna ile handle ya Zubeda @ZubeidaKananu na pia kuna handle yangu ya @RebeccaMwiruri1. Na vile vile unaweza kututumia ujumbe mfupi kwa nambari 22155.
Kumbuka nambari hii ni ya bure, haina malipo yoyote, samahani. Kwa hivyo unaweza kutuma ujumbe wako, tueleze tu unafikiria ni jukumu la nani la kumwezesha mwanamke wa kijijini. Basi ni hayo tu kutoka upande huu, tutaendelea kujumuika na kina mama hawa. Kwako Zubeida.
Naam, shukran sana Rebecca, wapendeza kweli kweli. Tutakuwa tukiungana nawe muda usiokuwa mrefu upate kutueleza na mengi zaidi. Mtazamaji, kutufungulia jamvi hili tusikize kina mama kutoka kaunti ya Busia ambao tulipata kuzungumza nao kuwauliza, je, wanajihisi vipi kama wanawake wa vijijini, wanaona kwamba wamewezeshwa jinsi inavyostahili na wangetaka nini kifanywe ili wajihisi kwamba wametambuliwa sawa na wanawake wengine nchini. Tupate kauli hizo kisha tutawahusisha wageni wetu.
Serikali huwa haikumbuki wamama wa reserve. Wamama wa reserve, kuna mama wengine pia ambao wenye wamesoma wako na makaratasi, lakini sasa hatuwezi fikiwa juu sisi tushakaa kama wenye hatutambuliwi popote. Wanapoenda kama town, watatafuta yule mama ambaye amevaa vizuri, yule mama ambaye ameng'ara, yule mama ambaye anaongea Kiingereza kizuri. Sasa huyo ndo atatambulika kuwa kama ni mama ambaye anaonekana. Lakini huku mashinani wameacha wamama wengi ambao tunapitia maisha magumu. Tunaomba tu serikali yetu wakati huu na wakati ambao umekuwa wakati mgumu wa corona, sisi pia tumepitia changamoto mingi. Hata wakati walikuwa wanapeana hizo misaada ambazo zinakuja, sisi hatukuona hizo misaada, bali zilibaki tu na wale ambao wako juu, ambao wanaonekana. Na serikali yetu itukumbuka, hata pia sisi tuko na watoto pia. Saa hii sasa wamama wa reserve, hata ukienda saa hizi kuomba loan hautapewa. Juu sasa wanasema tu mama wa reserve utalipa na nini? Wewe utauza nini ndio ulipe? Wanapea hao wenye wanafanya kazi, wenye wanakaa town, hao wamama ambao wamekaa town hata hawafanyi chochote, lakini juu wamekaa town wanajua kuvaa vizuri, kuongea vizuri, hao ndo watapewa loan na wakuja wafanyie kazi.
Nikilima kitu kama ndizi hivi, kutoka nalo hapa kwa kijiji niende kwa Lamu huko ndio nipeleke kama Kitale ama Bungoma ama Kimilili huko, inakuwa ngumu kwa sababu njia ni mbaya, hata huwezi ukatembea ufike kwa Lamu. Hasa kama tungepatako wa kutusaidia atuchimbieko maji na atutengenezee, tunaweza tumia pesa kama za Women Fund. Hatupokei, hata hatujui kama ziko dunia hii, hatujaziona. Tunatapatapaa tu hivi hivi tu. Tuwe na mwanga wa kupata hizo pesa, hata kama ni za mkopo. Siwezi shindwa kulipa mpaka nilipe, kwa sababu watakuwa wamenisaidia, nimeingiza katika biashara yangu.
Kazi ya ukulima kwa village ni ngumu. We don't enjoy to be women kwa sababu ya hiyo. Lakini ikiwa serikali itatukumbuka na itufanyie, ituletee vibanda karibu, ituletee stima, ituletee maji, tutakuwa proud kuwa wanawake vijijini. Nasikia tu kuna loans, lakini sijaziona. Unajua loans nyingi ukienda labda unaulizwa title deed, unaulizwa logbook, unaulizwa, na sisi kama wakulima wa chini hatuwezi kupata logbooks, hatuwezi kupata title deeds. Sasa hizo loans tunasikia tu, hatujawahi kupewa.
Nikitaka kukopa loan, ninasikia lazima nikuwe na title deed, na hiyo title deed kuipata ni ngumu kama mama, kwa sababu mara mingi sisi kama Waluhya unapata mtu mwenye ako na title deed ni mzee. Ninapoenda title deed kwa mzee ananiambia nirudi kwetu niombe title deed kwetu. Shamba si yangu, shamba ni yake. Kwa hivyo sina hata ruhusa ya kupata kuomba tu hata kuongelea hiyo title deed.
Kuna hii pesa ambayo inaitwa Women Empowerment, lakini wamama wa reserve hatuna. Sana sana wamama wanaogopa sana kuchukua hiyo pesa. Tunaogopa kuchukua hiyo pesa sababu labda tunafikiri tukichukua hatutaweza kurudisha. Sasa tunaomba tu serikali andike tu wamama wale wanaelewa kabisa, watembee wakijulisha wamama katika vikundi kuelimisha hawa, alafu sasa na sisi tujue vile tunaweza fanya.
Na mtazamaji, na ndiposa hii leo tuko na fursa ya kuwa naye Mhandisi Charles Mwirigi ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Women Enterprise Fund aweze kujibu baadhi ya maswali ambayo yameibuliwa na kina mama hao kutoka kaunti ya Busia. Lakini kwanza kabisa nianze na Maria Mbeneka ambaye ni mkewe gavana wa kaunti ya Laikipia na mwenyekiti wa baraza ama muungano wa wake wa magavana nchini. Shukran sana Maria kwa kuwa nasi hii leo, ni furaha yetu sana. Unaposikia kauli ambazo zimetolewa na wanawake hao kutoka kaunti ya Busia, wewe kama mke wa gavana na mwenyekiti wake wa magavana unahisi vipi? Unaona kwamba mwanamke ama mama wa kijijini, mwanamke wa kijijini amesahaulika?
Asante sana Zubeda kwa kunikaribisha katika hiki kipindi. Nimesikiliza maoni ya kina mama ambaye alikuwa anazungumzia kutoka kule Busia. Na wazo langu ni kwamba wanawake wa kijijini hawajasahaulika. Ingawaje ningependa kusema labda inaweza kuwa kwamba wale kina mama hawapati ujumbe wa ni product zipi ambazo ziko katika county kuhusisha kama wamejihusisha na sacco ama chama ama merry go round ukipenda, ambazo zinasaidia kina mama, kwa sababu kuna vikundi vingi vya kina mama ambavyo wanajiendeleza katika hivi vikundi vyao wakifanya mipango kama ile ama miradi kama ya table banking, na wengi pia wameweza kufungua account katika sacco. Tunasaidia kina mama hivi kwa mfano kujiwezesha, yani wanajisajilisha kirasmi ndio waweze kuwa na miradi ambayo ina manufaa kwao kama wanawake binafsi ama kama vikundi. Kwa hivyo ningependa kusema wanawake hawajasahaulika, wanawake wamejipanga katika vijiji. Labda inaweza kuwa ni yule mama hajafikiwa na ujumbe katika kijiji chake mahali alipo.
Hapo ndio nimhusishe Mhandisi Charles Mwirigi. Shukran sana kwa kuwa nasi studioni hii leo upate kujibu baadhi ya maswali ya wanawake ambayo yanaibuliwa hii leo. Wewe binafsi unahisi kama hazina ya fedha za wanawake mmejukumika vilivyo katika kumhamasisha yule mama wa kijijini kuhusu fedha hizi na jinsi anavyoweza kuzipata?
Sana Zubeda kwa kunialika kwa hii mjadala. Women Enterprise Fund ama hazina ya kina mama ya mikopo ilianzishwa 2007. Tuko kwa Wizara ya Huduma na Jinsia. Tumepeana mikopo mingi sana tangu 2007, sana sana kwa vikundi, na vikundi nyingi ziko kwa huko mashinani. Hiyo mambo imesemwa na akina mama wa Busia, kweli ingine ni tumeisikia kweli, imenigusa sana kwa sababu title deeds, tunajua akina mama wengi wa mashinani hawana title deeds, lakini Women Enterprise Fund hakuna kuitisha kitu kama title deed, manake tunajua akina mama wa Kenya especially wale wa mashinani hawana title deeds. Tunajua pia hakuna logbooks, manake wakienda kwa mabanks sana sana huwa wanaitishwa logbooks. Tuko na officers kwa eneo la mbunge Kenya mzima, 290 constituencies, wenye wanatembea vijijini wakiongea na akina mama, na pia tunasaidiana na ma chiefs na assistant chiefs ndio tuweze kufikia akina mama wote. Manake nimesikia ile challenge iko Busia ni kwamba wengi hawajajua. Kitu ingine ni kwamba Women Enterprise Fund mikopo mingi about 80% ama asilimia 80 hiyo mikopo iko kwa akina mama mashinani wa rural women, na sana sana wenye wanafanya vitu ya kama kulima, wengine wanauza mboga. Hawa ndio watu wenye tunashughulikia Women Enterprise Fund. Manake tulianzishwa juu ya kushughulikia wale wakienda kwa bank, hata pengine wana bank account, na bank inahitaji kuona account ya bank vile inafanya ndio ijue itapatia mtu pesa ngapi. Women Enterprise Fund haulizi mambo ya bank account. Na pia ile pesa tunakupatia lazima pia tukushike mkono kutoka chini mpaka tuende nawe pole pole. Elimu ya kibiashara pia tuko na walimu wengi sana Kenya mzima wenye tumeandika, wanatembea wanaelimisha kina mama, halafu wakiwaelimisha wanawapatia application form yenye hata hatuchaji pesa yoyote, wakijaza, halafu tunarudishia kina mama Pesa ama mkopo kwa siku 45.
Na kabla niende kwa Mheshimiwa Murungi, hebu tueleze hii Women Enterprise Fund inafanya vipi kazi? Kwa sababu kwa kusikia wale kina mama wote tuliozungumza nao wanasema hawaelewi inafanya vipi kazi, na ndiposa unasikia wakisema wanaitishwa title deed na vitu kama hivyo. Je, Women Enterprise Fund inafanya vipi kazi?
Women Enterprise Fund, vile nimesema hapo mbeleni, tuko na officers kwa eneo mbunge 290 constituencies zote Kenya mzima, na tunapeana mikopo kwa individuals na pia tunapeana mikopo kwa vikundi. Sana sana akina mama wa rural wale wako mashinani ni wale wako kwa vikundi, na hao tunawasaidia hata kusajili hizo vikundi. Wakisajili vikundi, hiyo ingine ni ile elimu tunawapatia siku moja siku mbili. Wakipata hii elimu tunawasaidia hata kujaza hiyo application form. Tuko na officers wanawasaidia kujaza. Wakijaza tunarudisha, tunaweka kwa system yetu, tunawapea pesa. Ndio nimesema within 45 days wako na pesa, wanaenda kufanya biashara. Wengine tumeshikana pia na SACCOS, manake tunajua huko mashinani iko masako mengi yenye ina target ya kina mama. Hawa pia tunaweka pesa kwao, wanapatia kina mama huko vijijini. So tuko kila mahali na kila mwezi huwa tunatoa pesa, na kila mwezi huwa tunafanya elimu, na kila mwezi huwa tunaenda tukielimisha akina mama wale wajui, manake tunajua sio kila mtu anajua, sio towns peke yake, tuko rural areas, na nimesema pesa mingi, manake tangu 2007 ile pesa imeingia kwa akina mama, tumepatia vikundi 112 self help groups, na ile pesa yote tumepatiana ni 19.2 billion. 19.2 billion kwa vikundi 112,000, na kwa jumla akina mama wenye tumefikia ni 1.75 million. Hawa kweli ni wengi, lakini tunajua population ya Kenya bado iko mingi zaidi, na bado tuko kwa safari tukishikana na akina mama, manake pia tunafurahia vile wanalipa mikopo, tunafurahia vile kazi zao zinaendelea vizuri, tunafurahia wakituambia wanaenda kwa mahospitali na pesa ile wamepata kwa mikopo yetu. Tunafurahia tukisikia wanaweza kuelimisha watoto wao, tunafurahia tukisikia hata water tanks manyumbani kwa wanaweza kununua na pesa ya Women Enterprise Fund. Tunafurahia tukisikia pia mambo ya hata wengine wameanza hata kujenga manyumba na pesa ya Women Enterprise Fund. So tuko kwa safari, najua tukishikana na akina mama wengi, najua hawajajua, lakini wale wakitujua na tukiendelea tukiwatafuta, hii pesa iko na inasaidia akina mama.
Na nitarudi kwako utueleze yule ambaye anakutazama sasa hivi na anataka hizo pesa anastahili kufanya nini, lakini niende kwake kwa Mheshimiwa Kathuri Murungi, mbunge wa Imenti Kusini, ambaye ndiye anasimamia kamati ambayo inachunguza jinsi pesa hizi zinatumika. Mheshimiwa, shukrani sana kwa kuwa nasi hii leo. Je, tangu hazina hii ianzishwe, unaweza kuhakikishia taifa kwamba kumekuwa na matumizi mabaya ya pesa hizi, au wewe binafsi mtazamo wako kuanzia hazina hii ilipoundwa hadi sasa ni upi? Mheshimiwa Kathuri, unanipata? Naam, nitarudi kwa Mheshimiwa Kathuri muda usio kwa mrefu. Maria, Mheshimiwa, shukrani sana kwa kuendelea kwa nasi. Wewe binafsi kama wake wa magavana, mmejukumika vipi katika kuhakikisha kwamba yule mwanamke wa kijijini anahamasishwa ifaavyo na anaweza kuwezeshwa kwa njia ambayo inastahili? Je, mmewajibika vipi? Kidogo sauti yako sikupati mheshimiwa.
Unanipata sasa Zubeida?
Naam, nakupata. Naam.
Asante. Nilikuwa nikisema kwamba kama County First Ladies Association tumeweza kuwa na miradi ama programs ambazo zinahusisha kina mama at the lowest level, yani katika huu msimu wa ugatuzi tunaendelea kuangazia ni vipi kina mama wanaweza kupata zile products ambazo ziko, kwa sababu sasa tunaangazia maneno ama maswala ya fedha. Tumeweza kuwa tukizungumza na kina mama kule mashinani Kama First Ladies binafsi na pia kama association. Unaweza kukumbuka kwamba wanachama wetu wako katika kaunti mbalimbali huku nchini, na kila First Lady huwa ana miradi yake ama program zake ambazo anaendeleza kule katika mashinani. Kwa hivyo ukiangalia kama kwa mfano katika kaunti ya Laikipia tumekuwa na program ambayo inaitwa Economic Stimulus Plan ambayo inasaidia kina mama ama wafanyibiashara. Tumekuwa juzi tu tuliongea na wafanyibiashara kina mama na tukiwaelezea ni vipi wanaweza kupata mikopo kutoka katika benki ambazo zimejihusisha katika huu mradi wa pamoja na kaunti ya Laikipia. Kaunti inaweza kusimamia kugharamia asilimia fulani ya interest, na wewe kama mfanyibiashara unagharamia ile nyingine. Pia tunaona kwamba katika pia kaunti mbalimbali, kama leo tulikuwa Makueni, tumeona kuna mradi wa kusaidia wakulima ambao wengi unajua ni kina mama ambao wanalima maembe na wamejihusisha katika cooperative societies waweze kuuza yale maembe yao katika kaunti ambao wanaweza kufanya value addition katika viwanda ama kiwanda kile ambacho kiko pale Makueni County. Kwa hivyo kuna miradi mbalimbali katika counties ambazo zinasaidia kina mama, na sisi kama County First Ladies Association lengo letu ni kuangazia ni program zipi ziko katika ile county ambayo wewe umetoka ambayo inaweza kumfikia yule mama. Niliweza kuangazia hapo awali kuna SACCOs katika county na mambo ya SACCO yanajulikana Kenya mzima, na pia vikundi vya kina mama ambao wanakuja pamoja wanaamua ni vipi wangeweza kutumia ile pesa, lakini sisi tunaweza kuwasomesha ama kuwafikishia ujumbe ya kwamba ni vizuri waweze kuhifadhi zile hela ndio waweze kuingilia ama kuingia katika miradi ambayo inasaidia. Kule Murang'a County tuliweza kuona kikundi kikubwa ambacho walishikana wakaungana pamoja wakaweza kujenga jumba kubwa zaidi ambalo wanakomboa na wanapata hela ya rent. Kwa hivyo miradi ipo na sisi kama County First Ladies tuko kwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kina mama wamefikiwa na ujumbe.
Turudi katika kaunti ya Kajiado, tuungane naye Rebecca ambaye yuko na kina mama katika kaunti hiyo sasa hivi. Watueleze wao binafsi changamoto wanazozipitia ni zipi, mahitaji yao ni yepi na ni nini ambacho wangependa kuona kikifanywa. Beki, nakupa fursa kuweza kuzungumza na kina mama hao, watueleze zaidi.
Asante Zubeda. Kwako tu, wacha tu niongee na moja hapa. Nikuulize tu wewe kama mama wa kijijini, unahisi wamama wa kijijini wameweza kuwezeshwa ama kupatiwa nafasi ya kujiwezesha? Maoni yako ni yapi kuhusiana na hayo?
Maoni yangu kwa majina kwanza ni lete majina yangu kwanza, ninaitwa Agnes Tayana Mpatito. Na kwa maoni yangu wamama wamepitia changamoto mingi sana ikiwa wakati wa zamani, kwa sababu mama alikuwa anatoka 20 kilometers anaenda kuchota maji na anaenda na ng'ombe, anaamuka saa 9 ya usiku, anapikia watoto kachakula kidogo ili atawachia na kamaji kama lita 2 ama 3, ndio aweze kwenda na jerrycan ya tuseme, kulikuwa na mtungi round ambaye utarudi kuwekelea ingine na nguo za mtoto, unaenda 20 kilometers kwenda kuchota maji, na unaenda na ng'ombe na mbuzi, unaenda unanywesha hapo, alafu unarudi unakuja na hiyo maji. Sasa ukitoka usiku utarudi kama jioni kitu kama saa 9.
Umeenda kuchota maji.
Umeenda kuchota maji.
Hiyo ndio hali ambayo iko hadi wa sasa, hadi wa leo.
Sasa ndio kwa wengine wengi, maana wachache wamefaidika kidogo na boreholes, lakini wengi wanateseka tu kupitia hiyo njia mpaka wa sasa.
Kwa hivyo unahisi bado mwanamke mama wa kijijini bado hajawezeshwa katika sekta hiyo ya maji?
Mama hajawezeshwa hata sekta ya maji. Ndio.
Ningependa tuongee na mwingine mmoja, mpatie tu hata yeye. Haya, niongee na nani?
Mhm.
Ore akeyie te Kimasai amu kaaretoki.
Nieleze tu.
Tolimu nchidai
Aha.
tolikioki.
Ore shida nikiata,
Aha.
Shida ile wako naye,
kiata shida oonkariak,
wako na shida ya maji,
nikiata shida oonkera e sukuul,
wako na shida ya watoto wa shule,
kelakua sukuul,
shule ni mbali,
nikiata shida toonkang'itie,
tuko na mashida manyumbani.
Shida zipi?
Kakwa nyamalitin nena anaa nkajijik.
te shidai shida, ore shida enkaji naa irkeek aitumia
Entomononi nashet. Anasema shida sana sana mama ndio wanajenga nyumba.
naitobir enkaji naing'ang'ana mpaka naidip,
Yeye ndiye anang'ang'ana kujenga hiyo nyumba mpaka amalize,
naa enesha naoiki amu maata mabatini,
na kukinyesha ananyeshewa maana hana mabati,
naa nanu namur te sarng'ab.
na yeye ndiye anakandika na mikono yake
Mhm. Nieleze tu, hizi ni mila ama zile itikadi ambazo mnafaa mfanye, yale majukumu ambayo yametelekezwa kwenyu kama wanawake wa jamii hii.
ya Kimasai.
Unaona kama kuna zile itikadi ambazo mko nazo ama yale majukumu ambayo umepatiwa ambayo yanawakandamiza?
Ndio kuna hiyo makandamizi, kwa sababu naona kama mama Mumasai anapatiwa jukumu zote za aina yote ya kazi. Kwa maana unaweza kuta mama ameenda, yeye mzee yeye ametoka asubuhi ameenda, na wewe ndio unaangaliwa na kila kitu. Unaangaliwa na watoto, unaangaliwa na ng'ombe, unaangaliwa na mbuzi. Na kusema kweli, kama hiyo kujenga nyumba, huwa wanaume hawawezi wakakaribia kujenga hiyo nyumba. Wanajenga hiyo nyumba, wewe mama ndio uko na jukumu ya kujenga. Na hata kimaisha unakuta mama anapitia jukumu ngumu sana, kwa sababu yeye kimaisha yake ameishi tu akidangamanishwa na hiyo maisha.
Mhm. Ningependa tu kusikia kutoka kwa mama ambaye kidogo labda mpatie microphone.
Bungeni
Ene
Atueleze tu akiangalia ana umri ambao umri wa makamu kidogo, atueleze tu akilinganisha wakati wa kitambo na wakati huu na wa sasa, ni changamoto zipi ambazo alikuwa anapitia wakati ule
ekiata ena shida oonkajijik nyumbani.
kama inakata
ambao anaona wakati huu nyinyi hampitii?
kama apa inakata naa kebaa inyamalitin nikigira yiok aimaa terishata ang'
Kisapukin oleng.
ni mingi sana.
Kama gani? Kama zipi?
Anaa akwa
Iyata oltung'ani nkera nimiata naaji engolon niasishore esiai enye oonkaik. Neeku iyie naa nai naa kiret duo oltung'ani.
anasema unazaa watoto maana hakuna family planning, unazaa watoto kwa wingi na hao watoto ni wewe unawachukulia jukumu yote.
Neeku
Changamoto gani ingine?
Kaa nkae nyamali
nikiata naa enoo nkariak tenkaraki naa enkoriong' epiki.
maji
Na ukilinganisha wakati huo na wakati huu.
Ore taata ebaiki inakata oduo
Aha, ukilinganisha wakati huo na wakati huu, unaona kama kuna mabadiliko yoyote? Kuna ile tunasema improvement, kama kuna improvement.
kuna improvement kidogo. Mimi
Atueleze, nataka yeye atueleze.
ni rika ya huyu mama.
Aha.
Etejoki kama inakata apa o taata ketii tofauti kidogo.
Taata ninye kashomo etataana penyo enkare kake ore apa ilarin kumok nemeetae aitoki.
Anasema wakati huu imeimprove, maana zamani ilikuwa mbaya sana.
Keton Nelakua naa inakata enkare oleng, taata ninye kitafua.
Anasema maji ilikuwa 20 kilometers kwenda kuchota, lakini sasa imekuwa fadhali kidogo kwa wengine.
Asante, nashukuru sana. Ningependa kuongea na yeye ambaye anakaa umri mdogo.
Ndio.
Ni wa umri mdogo. Nieleze tu, kuna zile changamoto ambazo mama anasema walikuwa wanapitia wakati ule na wakati huu, kama hizo changamoto tu kama zile za watoto, kama saizi angalau kuna njia za kupanga uzazi.
Siko mdogo sana. Ndio.
Nieleze saizi tofauti ni ipi?
Kuna tofauti mingi kwa sababu kwanza way of communication, vile watu walikuwa wana communicate kitambo sio same na saa hizi. Wakati kulikuwa na kitu labda kimetendeka wakati huo, wamama wakitaka kukutana pamoja ilikuwa ngumu sana. Lakini saa hizi angalau kidogo tumepata uwezo kidogo ya kuweza kukutana kwa sababu tumepata njia chache za kuweza kucommunicate.
Sasa unaweza kusema mwanamke wa kijijini amewezeshwa wakati huu?
Amewezeshwa kiasi, ila bado tu tunasema bado.
Kama nini? Nieleze tu.
Changamoto zipi?
Sisi tunapitia changamoto kwanza za kusomesha watoto, kwa sababu utakuta nyumbani wamama ndio wamama, unaona unazaliwa watoto unakuwa wewe ndio mwenye kuangalia watoto. Kwa hivyo tukijaribu kuangalia mama ako na responsibilities nyingi sana upande ya kifamilia, kwa sababu kama kwa nyumba hakuna chochote ni mama, mtoto kwenda shule ni mama, mtoto kufanya chochote ni mama, kwa hivyo chakula mama. So unakuta tunafanya kazi mingi, kazi mingi kama wamama wa kijijini kuwezesha watoto wetu ili kukua watu wa maana wa kesho.
Nini ambacho unapitia saizi ungependa mtoto wako asipitie?
So kabisa
Nini hicho sasa?
asipitie kabisa ile ninapitia mimi, siwezi taka kweli mtu
Utanieleza basi baadaye.
siwezi taka mtoto wangu apitie kile napitia, ile ugumu ninapitia singependa apitie.
Okay, naomba tu turejee studioni kisha baadaye mtatueleza tu na mnipatie solutions nyinyi wenyewe.
Okay.
Mnipatie mnaona nini ambacho kinaweza tendeka, kinaweza fanyika ili kuweza kufanya maisha yenu yawe bora. Kwako Zubeda.
Shukran sana Beki. Tutakuwa tukirudi tuweze kuangazia swala hili kwa kina hata zaidi. Wanasema mwanamke ndiye anabebeshwa mzigo mkubwa zaidi, anapitia ugumu katika maisha. Ni vipi anaweza kuwezeshwa? Ni vipi mzigo huu unaweza kuondolewa ili mwanamke wa kijijini pia ajihisi kwamba anatambuliwa? Tutakuwa tukirudi muda usio mrefu, lakini kwanza kabisa tupate sehemu yetu ya Mshabongo, kisha turudi na wageni wetu kwa mengi zaidi, na kusihi usiende mbali.